Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa The Signal for Flight TV, tunapenda kukukaribisha na kukualika tena katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuangalia tena kwa namna nyingine ambayo watu wamekuwa wakiuliza maswali kuhusiana na mbona nembo haina maana yoyote katika wokovu. Lakini naomba leo tena tupitie hapa, watu wataelewa tu, wengi wanaelewa na wale ambao hawaelewi tutaendelea kuwaelewesha kwa neema ya Yesu Kristo. Sasa naomba uangalie hapa, angalia tena hapa, huku mkono wa kulia, angalia hizi nembo. Mkono wa kulia nina nembo hii ambayo ni ya AY, wanaita ya AY. Alafu mkono wa kushoto angalia, nina nembo hii ambayo ndio viongozi wanatuambia ni nembo ya kanisa. Viongozi wanasema hivyo. Sasa hii ya mkono wa kulia angalia, ina mfano wa malaika watatu. Si umeona? Ehe, japokuwa wameweka msalaba hapo katikati, lakini nataka twende kwa wale ishara ya malaika wale. Angalia walivyoweka. Lakini angalia na hii ya mkono wa kushoto. Angalia hii ina mioto ambao ndio wanadai hao ni malaika watatu, mfano wa malaika watatu. Sasa we mwenyewe anza kuangalia sasa kwamba walipoweka hii, kwa nini waliweka hivyo na kwa nini huku waliweka hivi. Utagundua kuna kitu nyuma ya pazia, kuna siri hapa, kuna siri, na hiyo siri ndio tutaenda kuiangalia tena ili mpenzi mtazamaji uweze kuelewa. Basi nikualike kama una nafasi tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetuleta tena salama tokea tumejifunza somo la kwanza mpaka hili. Jina lako litukuzwe. Masaa haya Bwana tunajiweka mikononi mwako, turehemu, tusamee pale tulipotenda kinyume na mapenzi yako. Naam, hata kukubali mambo ambayo yanatuunganisha na ulimwengu, tunaomba utuhurumie. Leo Bwana tunapoenda kujifunza, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, tujifunze tokea mwanzo hata mwisho. Mbariki msikilizaji na mtazamaji wanapoenda kusikiliza somo hili, tufundishe, tuelimishe, tueleweshe, tukawe wanyenyekevu, tusiwe na kiburi cha kukimbilia tu kutaka kupenda yetu, hatutaki kusikia yako. Turehemu Bwana, kuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa majifunzo haya hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kabisa kwenda moja kwa moja kwenye kipindi hiki na somo hili ili tuweze kuokoa muda, tuweze kuona kwamba mambo yanayoendelea sasa ni mambo ambayo yanahitaji kweli uchunguzi na umakini, kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamika wakisema wanasema tu kwamba haijalishi, nembo haituokoi. Na sisi hapa hatujaja kufundisha hivyo, tunafahamu kabisa na huwa tunafundisha anayetuokoa ni Yesu Kristo. Lakini kwa upande wa alama lazima tujue kwamba alama zinawakilisha wewe unajitambulisha vile ambavyo umejiweka. Yaani kwa mfano, huwezi ukavaa, kwa mfano umevaa madude, we mwenyewe unajua huwezi ukavaa mambo ya ajabu yanaonekana, labda umevaa picha ziko uchi kwenye shati lako, au umevaa nguo yako afu na picha za uchi pale, alafu ukaona pita tu unakuja kanisani unasema haijalishi bwana, hatuokolewi na haya. Hapana, lazima ujue kwamba kuna vitu ambavyo sawa, hicho kitu sio ndio kinachokuokoa, ila hicho hicho kwa kukitenda hautaokolewa, kwa sababu ni mojawapo kinawakilisha wewe uko namna gani na unapenda vitu gani, ni tabia. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwamba wengi wametumia kichaka hicho, lakini kichaka hicho lazima kwa neema ya Kristo tutakifyeka ili tuweze kuweka msingi mzuri wa imani ya kweli. Kumbuka nimeanza kukuonyesha sasa kuhusiana na nembo ya AY, lakini pia nimekuonyesha nembo ambayo viongozi wanadai ndio nembo ya kanisa. Utagundua kabisa hapa kuna siri. Kwa nini nembo ya AY kuna hao malaika hao, mfano wa malaika hao? Na watu sasa hawahoji, na wakihoji wanaambia hilo halina maana, lakini tunaendelea kusema kama halina maana, kwa nini liwepo? Kwa nini litiliwe maanani?
Kama haina maana, je, tukichukua ile hii nembo yenu sasa ya nini mlioiweka ya miale, tukiitoa, je, kuna shida gani? Kama haina maana, kwa nini na nyinyi muing'ang'anie? Sasa leo tutaenda kuangalia tena kwa muktadha mwingine kwamba unapoona hapo mbele ya skrini yako kuna hiyo nembo ambayo wanaitumia, inatumiwa sana huko kwenye magrupu ya Facebook na wapi wanatumia hiyo nembo. Aiangalie hiyo nembo, nyuma yake ni kama ile nembo iko kwenye, inatokeza kama jua. Iangalie vizuri, yani ni kama jua linachomoza, si ndio? Unaiona kwa mbali huko. Sasa hiyo nembo iangalie, alafu anza na habari za kuchomoza kwa jua kama unavyoliona. Sasa hiyo nembo tutaenda kuiangalia kwamba hii nembo ishara yake ni ibada zile zile, ibada za sanamu ambazo ni za kuabudu jua. Kumbuka kwenye somo la kwanza nimekwisha kukueleza kwamba ibada ya jua inaambatana kabisa na hizi ibada na zilianza toka kwa Nimrod nilikueleza, lakini leo tutagusia habari za Tamuzi pia ambazo tunaona kwamba ni ibada ile ile ya jua ambayo inaendeshwa na huu utawala wa leo wa upapa, ambao leo wachungaji wengi imekuwa ni ngumu sana kutaja hata kuuita. Kwa hiyo watapewa nafasi kwenye net event, hawatataja, wataogopa, wanakuambia oh, tunafarakanisha jamii. Utaona kabisa kipindi fulani cha nyuma nilikueleza kipindi wanatoa kitabu cha Tumaini Kuu. Kitabu cha Tumaini Kuu wakatuambia kwamba oh, tumekibadilisha The Great Controversy, pambano kuu, tumeita Tumaini Kuu. Ho, tunarahisisha ujumbe usiwachome watu. Hivi ujumbe ni wako, unasema usiwachome watu. Hilo jina pambano kuu wewe ndio ulilitoa. Aliyelitoa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akitoa kitu kipeleke kama kilivyo, kama tulivyoona kwa Ezekieli na Yeremia, walipewa maneno ya Mungu, waambiwe yapeleke hivyo hivyo, watayasikia au wasiyasikie, ila wewe waambie hivyo. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu hautakiwi kurahisishwa na mwanadamu kama anavyofikiria. Kwa hiyo wengi wakakubaliana na sentensi hizi za mwovu laini laini kwamba watu tutaonekana kama tunawachukia. Na ndio maana leo wengi hawahubiri ujumbe wa kweli, wanaogopa kwamba tutaonekana kama tunawatukana. Na nataka nikwambie, kipindi cha nyuma Waadventista walipokuwa wanahubiri ukweli walionekana hivyo hivyo. Wengi walikuwa wanaambia nyie mnatukana tu makanisa, mnaponda makanisa. Ule ndio ulikuwa ujumbe. Kwa sababu ujumbe haumwachi mtu kufurahia na dhambi zake. Ujumbe unamfanya mtu atoke kutoka katika dhambi. Na ndio maana sasa wengi leo wanataka viujumbe hivyo ambavyo hapa hatutavihubiri hivyo vya kumfurahisha mtu anavyotaka. Hapana, tunampendeza Mungu ambaye ametuelekeza hiki sio sahihi. Sasa naomba twende tukaangalie sasa kwamba leo ndio maana wengi wahubiri hawatahubiri hayo mambo. Watafika kwenye net event hawatataja hata mnyama ni nani. Wataishia kusema mnyama mnyama, ila hawatasema mnyama ni papa. Kahaba ni papa, ni upapa, utawala. Hawasemi, wanaogopa. Ndio maana mahubiri mengi nitaenda kukuambia sasa hapa, mahubiri mengi leo wanapangiwa. Sikiliza, tuanze kuona kwanza kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 14. Anasema hivi: sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Hapa naomba tusikizane. Fungu hili lina muktadha wa namna mbili, na hii lazima tuende nayo kwa namna ya pekee. Muktadha wa kwanza, lazima ujue kwamba shetani pia aliwakilishwa hapa. Shetani kabla hajawa shetani alikuwa Lucifer. Lucifer tunajua kwamba alipewa uzuri sana kule mbinguni, na tunaona kabisa kwamba kwa sababu ya uzuri wake kiburi kikanyanyuka, kiburi kikazuka ndani yake. Kwa hiyo inaweza ikamlenga kabisa shetani moja kwa moja, lakini kuna upande wa pili ambao sisi tutauzungumzia huo upande, kwamba hata Israeli wanaingia hapa, kanisa la Mungu linaingia hapa, kwa sababu Israeli utakumbuka kwamba Mungu aliipendelea, Mungu aliipatia sifa. Israeli walikuwa wakipita kati ya mataifa, mataifa wanajua kwamba hawa ndio waliovukishwa kule kwenye bahari, hawa ndio walipita chini ya bahari. Mataifa mengine walikuwa wanaogopa, wanawaogopa Israeli, wanamwogopa Mungu wa Israeli kwa sababu ya sifa ambazo alikuwa amewakirimu Israeli.
Kwa hiyo utaanza kuona kabisa kwamba hizi zinaendana kabisa na Waisraeli wa zamani, lakini leo tutaona ndio zile zile ambazo zinalenga wanaojiita Wasabato leo. Sikiliza, anasema 15, lakini ulitumainia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba, kwa sababu ya sifa zako ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita. Ulikuwa wake. Unaanza kuona sasa kahaba. Mungu anawaita wana wa Israeli kahaba hapa. Kwa nini anawaita kahaba? Kwa mambo ya kahaba. Kwanza sikiliza, maana ya kahaba ni nini? Maana ya kahaba, sitasema maneno yangu, twende kwenye Biblia fungu la 32. Fungu la 32 Ezekiel hiyo 16 anasema mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe, huyu ndiye kahaba. Kahaba ni huyu mke wa mtu anayezini anakaribisha wengine badala ya mumewe. Sasa twende kwenye muktadha wa Biblia. Muktadha wa Biblia ni kwamba mtu anapoacha ibada ya kweli ya Mungu wa kweli, anafata ibada ya kipagani, ibada ya shetani, alama za kishetani. Anapoacha kufata Mungu anaelekeza nini? Huyo anawakilishwa pia na kahaba. Na hapo tutakuja tuizungumzie, maana wengi leo ukihubiri tu habari hizo wanasema usiliite kanisa la Mungu Babeli. Tafsiri potofu hizi. Unaposema kanisa la Mungu usiliite Babeli, usimnukuu Ellen vibaya. Kanisa la Mungu la kweli linalofuata kweli yote ndio halitaitwa Babeli. Ila kanisa lolote hata kama lina jina pale Waadventista wa Sabato, ila ndani wanafanya ukahaba, ni watoto wa kahaba hao. Kwa hiyo wengi wamekuwa wanatishwa na watu na kusoma nukuu vibaya. Usiliite kanisa la Mungu Babeli. Kanisa la Mungu ni nini? Kanisa la Mungu ni lipi? Ni waaminifu wa Mungu ambao wanatenda kweli ya Mungu, wanafuata kila siku, wanajinyenyekeza kutafuta kuokolewa. Kila siku wanamwendea Bwana, wanahitaji kweli kuokolewa. Au ndio kanisa la Mungu. Ila kanisa hili ambalo ni la watu ambao hawataki kuambiwa ukweli, ukiwaambia ukweli wanasema usituite tumeasi. Yaani kana kwamba wao hawajawahi kuasi. Usiite tumeasi. Yaani watakwambia tu kwamba ukiona mtu anajitafutia utakatifu hataki kuonywa, ujue kuna shida hapo. Na ndiyo sifa ya Babeli, na ndiyo sifa ya kahaba, na ndiyo sifa ya utawala wa upapa, ambao tunaona kwamba hata ukiangalia kwenye habari ya kwamba ina nini kwenye sanamu yake ile, kwamba pembe ndogo ile ilionekana ina nini? Ile pembe ile, kichwa kile, utawala ule ulikuwa na nini? Na kinywa kilichokuwa kinanena, lakini ilikuwa haina masikio, haisikii. Yaani maana yake hata uambiwe huelewi. Na ndio leo mfumo ni ule ule, kwamba hawa viongozi hawataki kuambiwa kwamba mmeasi, hawataki kuambiwa geukeni, hawataki kuonywa. Ni type ile ile ndio niliyokuambia kwamba mnyama kwenye sanamu, unaposikia sanamu, Biblia ya Kiingereza imetumia neno image. Image maana yake ni kuakisi kile kile. Kwa hiyo tunaona viongozi leo wataenda kuakisi ile ile tabia, na haya lazima tuyafunue kwa wokovu wangu, kwa wokovu wako, maana bila kufunuliwa watu watapotea. Watu wataendelea kutafuta kweli kwa hawa viongozi ambao hawaongozi katika kweli, wanaongoza katika upotovu. Fungu la 15 Ezekiel 16, lakini uliutumainia uzuri wako ukafanya mambo ya kahaba. Baada ya Mungu kuwapendelea sana Waadventista wa Sabato leo, kama ilivyokuwa Israeli ya zamani, kama alivyokuwa Lucifer kule mbinguni, Wasabato walikuwa wakipita sehemu fulani, wanaaminika, wanathaminiwa. Watu wengi wanasema hakika Mungu wa kweli anapatikana hapa. Wasabato, watu walitamani kuoa kwa Wasabato. Just imagine, hebu fikiria, mpaka mataifa wakawa wanatamani kuoa kwa Wasabato. Yaani mtu alikuwa mataifa akipata mke Msabato anaona nimepata mke. Anasema oh, nimepata mke. Kwa nini? Wasabato walikuwa na sifa hiyo. Wasabato ukiwataja hivyo, juzi tu nimekuonyesha hata marais wamewasifia sana Wasabato tokea muda. Kwa nini? Tabia, mwenendo, kumtii Mungu ndio ilikuwa kipaumbele, na ndio maana sifa hizo Mungu aliwapatia.
Lakini leo ni masikitiko. Leo ndio utaweza kuona kwamba leo hawa ambao Mungu aliwapatia sifa, hawa ambao Mungu aliwapatia heshima, leo mtu anakuambia kabisa, nyi Wasabato ni kama sisi tu. Wasabato wa leo heri Wasabato wa zamani. Yaani kwa maana yake nini? Haoni nuru kwa wanaojiita Wasabato leo, anaona nuru kwa Wasabato wa zamani. Haoni ukweli kwa Wasabato wanaojiita leo, anaiona ni mpaka Mungu tena anaanza kurudisha kweli ya zamani ili mtu sasa akasafishwe. Maana kweli ya hawa wanaohubiri leo sio ukweli. Na ndio maana leo lazima tu utafute ukweli wa Sabato ya zamani, ukweli wa Wasabato wa zamani. Hapo ndipo utaipata kweli, na huko ndiko tunakowapeleka watu, na huko ndiko tunakowarudisha. Ndiyo maana kunaitwa matengenezo. Na leo watu wanachukia hata wakisikia jina matengenezo. Kwa sababu gani? Wanataka waishi usasa, wauache uzamani. Lakini bado Yeremia 6:16 anasema, simameni katika njia kuu, ulizeni mapito ya zamani, ulizeni mambo ya zamani, ulizeni Wasabato wa zamani walishije, kisha twenende katika njia hiyo. Lakini cha ajabu, wengi walisema hatutaki, na leo viongozi wanasema hatutaki. Sikiliza Yeremia 16, angalia sasa hapa ili uweze kujua kwamba haya mambo yanaenda kabisa, yanawakilisha nini wanachokifanya. Hizi nembo na alama zinawakilisha nini wanachokifanya. Kwa mfano hiyo alama, nembo hiyo ya msalaba, iangalie vizuri hiyo nembo, iangalie vizuri hapo. Ukiangalia karibu nembo zote, ziangalie structure yake, si umeona rangi zake zikiwa zinafanana pale, kale ka msalaba, Kale ka msalaba utakaona kwamba kanaenda juu zaidi, lakini chini kaangalie vizuri, chini kanaishia pale kwenye nini? Kwenye ile Biblia, maana yake mwisho wake ndio hapo. Sasa utaanza kuona kwamba kwenda juu ni karefu kuliko chini, yaani maana yake ni msalaba uliogeuzwa. Fumbuka macho wewe, angalia hapo. Usijitie ugumu wa kutokuelewa. Utaangalia hapo ule msalaba ni umegeuzwa chini, yaani juu ni mrefu, chini ni mfupi, yaani maana yake ni uliogeuzwa. Angalia pia ibada za kipagani, za upagani. Angalia, ziangalie tu zilivyo hapo, unavyoziangalia utaona kabisa kwamba angalia hizo nembo hizo. Hizo nembo zinaonyesha kabisa ni ibada ya kipagani ya Lucifer. Angalia huyo papa hapo nyuma, hiyo alama ya msalaba, angalia hiyo nembo, msalaba umegeuzwa chini. Yaani maana yake nini? Ni ishara gani hizi? Ni za kipagani. Kwamba yani hapa huwezi ukapata injili ya Kristo. Na Pambano Kuu inasema kabisa yani Rumi yani injili ya Kristo haipatikani kabisa kwenye kanisa la Kikatoliki kuliko hata ilipokuwa zamani. Yaani kadiri wanavyoenda ndivyo inapotea. Angalia hizo alama, angalia tena hizo satanic symbols. Umeziona hapo hizo satanic symbol. Ona hizo nyota kama star. Hizi zote ni ibada za kipagani ambazo zilikuwa zinaendelea kipindi hicho. Zote hizo ni ibada za kipagani. Angalia paa hapo pia kuna hiyo neno coexist. Kwenye coexist hiyo iangalia hapo nembo zao hizo. Hizo nembo zao hapo utaona kabisa ni kuna ishara ya misalaba hiyo ambayo iliabudiwa, nilikwambia tokea Misri kule hata kabla ya Yesu Kristo zilikuwepo hizo ibada za kipagani. Sasa sikiliza sasa, hizi nembo zote nini maana yake? Maana yake wewe unayezitumia, maana yake unawakilisha sifa yake. Na ndio maana sasa utawala wa upapa utafurahia kutumia hizi nembo. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia, majasusi wakiziona wanaona kabisa hawa tuko nao pamoja. Kwa nini? Wameshajitambulisha hivyo. Sikiliza, endelea kusoma hapo katika kitabu hicho cha Ezekiel, Ezekiel 16, twende fungu la 16, anasema ukatwaa baadhi ya mavazi yako ukajifanyia mahali palipoinuka palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwako.
Pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Umeona? Umeona? Umeona hapo? Sikiliza. Tena anaendelea kusema 18, ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. Umeona? Nini maana yake hapa? Israeli wa zamani alipokuwa anafanya yale alionekana ni kahaba kweli. Kwa sababu gani? Ishara, alama, nembo za kipagani alikuwa nazo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, na leo sasa angalia hizi sanamu, yani mambo Mungu aliyowapa Israeli wakaanza kuyafanya kwenye makanisa yao, wakaanza kufanya kwenye mahekalu yao. Sikiliza sasa, leo utaangalia kwamba hata makanisa leo wanaweka misalaba. Na hii misalaba inayowekwa kwenye makanisa ni makanisa ya Jumapili ndio yanaweka misalaba kwenye makanisa. Ona hayo makanisa hapo. Ona hayo makanisa yote. Angalia, angalia makanisa hayo ya Wasabato yamewekewa nini? Misalaba. Angalia mwenyewe. Leo makanisa yanaanza kuhimizwa kuwekewa misalaba na Wasabato wanaona tu, oh, ni salama, ni shwari. Ha, sio shwari wapendwa, ni upagani huu, na hii inaonyesha kwamba wameuacha ukweli. Angalia tena hayo makanisa ya Wasabato yana hizo alama za pyramid. Angalia yako kakoni kama ka icon yako kapo hapo. Angalia sasa hayo makanisa, na mpaka Tanzania yapo. Ile hapo kanisa hilo ninalo kuonesha hilo limeandikwa kabisa kwa Kiswahili ni la Tanzania. Nimefika hapo, tumejifunza hapo. Hizo zote ni alama za kipagani ambazo zimeingizwa ndani ya kanisa, na watu wanafikiri kwamba ni mambo mazuri. Sio shwari wapenzi watazamaji, hali sio shwari. Yote haya tutaenda kuyaangalia. Angalia sasa hapo. Angalia hata hayo masanamu hayo. Masanamu hayo yanapatikana General Conference. Hayo masanamu, angalia hayo masanamu ambayo wanaita masanamu ya watakatifu wa zamani. Ni masanamu yale yale kama yaliyokuwepo kipindi cha au yaliyokuwepo Rumi, Roman huko. Hayo unavyoangalia hapo, angalia mapiramidi hayo. Ona hata kaburi la Ellen G. White. Ona la mjumbe wa Mungu, ona liangalie hapo. Wameweka ile ile alama ambazo zinawekwa kwenye makanisa. Kumbuka kwenye makanisa kule uliona hiyo alama. Umeiona hiyo alama vizuri? Hiyo alama iangalie vizuri na kuwekea vizuri uone, ili aidha ukatae mwenyewe au ukubali. Hiyo alama ndio ile ile ya kwenye makanisa imewekwa. Umeona? Kwa hiyo hizo zote utaangalia kwamba hizo zote ni alama ambazo zinatumika kwa wapagani, satanic worship, ibada za kishetani ambazo leo ndio zimeingizwa ndani ya kanisa. Swali nitakuuliza, je, zamani hawakufanya hivyo? Nisikilize, zamani hawakufanya hivyo? Walifanya. Kitabu cha Ezekieli, twende tuone Ezekieli, tutarudi tu hapo Ezekieli hiyo 16 tutarudi. Twende kwanza Ezekieli 8. Angalia Ezekieli 8 walifanya nini hapo? Ezekieli 8 hapo najua utakuwa umefika mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Ezekieli 8 fungu la 10 na twende fungu la ngapi hapa tuanzie? Ezekieli tuanzie fungu la 12, tuanzie 12. Anasema hivi 12. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani? Umesikia sasa hapa Israeli walikuwa wanatenda nini gizani? Na sasa hivi tutaona kwamba viongozi wetu wa GC wanatenda nini gizani? Maana gizani ni ambako hatuoni. Gizani ni wapi? Ambako washiriki hawaoni. Leo washiriki hawaoni yanayofanywa na viongozi wao gizani, na tutayafunua kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wanayoyatenda gizani Mungu anayaleta kwenye nuru. Sikiliza, anasema hivi, kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani? Unaona wazee wanayotenda General Conference? Anasema kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu. Umeona? Anasema maana usema Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, wanasema Bwana hatuoni. Anasema akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayotenda. Ni yapi hayo? Sikiliza 14. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama mwanamke, sio mwanamke, anasema natazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Wanawake kibiblia nini? Makanisa.
Tamuzi ni nini? Ibada ya jua. Mtoto huyu nilikwambia wa Semiramis, Mtoto huyu Tamuzi, ibada ya jua. Sikiliza, anasema akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya, utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Watu kama 25 huko Israeli walikuwa wanaliabudu jua. Hata leo viongozi wetu wa GC, General Conference, wanaliabudu jua. Kwa nini? Ibada za jua, ibada za Tamuzi, ibada za Babeli, ibada za upapa leo ndio zinaonekana ndani ya makanisa yetu. Haya, je, tunyamaze? Mwanadamu, je, unyamaze? Mwanadamu, piga kelele. Yesu anasema, Mungu anasema, Isaya 58 inasemaje? Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Umeona? Kwa hiyo Mungu anatuambia tupige kelele. Ezekiel anaendelea kusema hapo. Anaona kwamba wameanza kuabudu jua ndani ya hekalu. Mpenzi mtazamaji, ndani ya hekalu leo wakiambiwa watu viongozi wa kisabato kwamba hii ni ibada ya jua, wanakwambia hapana, hatujawahi kuasi, sisi hatuasi. Yaani kana kwamba hawajawahi kufanya machukizo yoyote. Sikiliza mpenzi mtazamaji, uondokane na upofu huu. Kitabu cha Ezekiel kinaendelea kusema 17, Ezekiel 8:17. Basi akaniambia, umeyaona haya e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu sitawasikiliza. Umeona? Yaani kama ibada hizi zinaendelea za kipagani, alama za kipagani, nembo za kipagani zinaingizwa makanisani, watu wanachekelea, wanafurahia tu, wanachekelea. Hizi zote wapendwa, Bwana atakuja zisambaratishe mwisho wa safari. Na wote yani kama kuna watu waliokuwa wanafuata haya hawatasikilizwa. Na ndio maana hapa wapendwa, tutaomba, tutaenda kusali makanisani, ila kama hatutakubali kuachana na sanamu hizi, kama hatutakubali kuangusha na kuchoma sanamu hizi, alama hizi, ishara za kipagani ambazo ndio zinashusha ujumbe, wapendwa, hatutapona. Na ndio maana lengo la somo hili, kuna watu wanauliza maswali sana, oh, hiki hakituokoi. Nataka nikwambie hata mimi sijaja kufundisha kwamba hii alama ndio inakuokoa, ila na kuonyesha kwamba hii alama ndio imeshusha ujumbe, ndio ujumbe umefanya ushushwe. Upapa unafurahi ukiona. Kwa nini? Ujumbe leo umeshushwa. Na ndio maana nakwambia kwenye Maneti event utasikia hizi habari zinafunuliwa kwa wazi. Kwa sababu gani? Kanisa kwa jina la viongozi General Conference wamepeleka ibada yao kwa upapa, na ndio maana hawatamtaja papa hadharani, wataogopa na kuficha aibu yao, watakuwa naogopa, jamani, tuwasemeseme hata kidogo basi washiriki wao wanajua. Kwa hiyo utasikia yani mtu kama ananusanusa hata kusema sema, unajua utawala huu yani ili kuficha uongo huu, kwa sababu leo hata unaweza ukaomba ukasema jamani, ni wasemeseme kidogo tu ili watu wasinione, basi tumeungana na nyinyi. Wanaambia haya, sema kidogo hapo, usizidi zidi sana. Na ndio maana utakuta kwamba inafikia hatua ndio wanasema sema kidogo, yani mtu anasema sema, unajua, kwa kujificha ficha. Hawa wameungana huko. Sikiliza mpenzi mtazamaji, leo Mungu atakwenda kukuonyesha ibada hizi sasa za jua hizi leo ndio zimeingizwa ndani ya makanisa, na ndio maana ujumbe wa kweli leo hauhubiriwi na hautahubiriwa. Nini utakachokiona ndani ya makanisa? Turudi Ezekieli 16 hapo, turudi Ezekieli hiyo 16, twende kabisa kwenye fungu la 20.
Fungu la 20 anasema, pamoja na hayo uliwatoa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Sikiliza, yani viongozi hao wakawatoa wana. Leo ni nini? Wana washiriki. Leo washiriki wametolewa sadaka ili waliwe. Mara ngapi tumekuonyesha viongozi wanasapoti ajenda za kipagani za upapa. Mpaka masuala ya chanjo yanaingizwa ndani ya kanisa, washiriki wanaenda kuchanjwa, maskini wanauzwa kwa upagani. Chanjo hizo ambazo tumekwisha kuzieleza, vitu vilivyowekwa ndani yake ni vibovu. Wanaeleza kabisa wao wanasayansi, tumeweka chipu na tunaweka chipu, na wanataka kuexamine akili ya mwanadamu kama wanaweza kutawala mawazo. Na leo shetani ndio atakuja na hilo, atakupandikizia wazo, alafu anakuja kukwambia ninajua unawaza hiki. Kwa hiyo watu wengi watajua kwamba ni Mungu anasema nao, kumbe shetani amepandikiza mawazo yale na ndio anayowaambia. Kwani waganga, ujaenda kwa waganga unaambiwa, mganga unaenda anakuambia hivi, leo naijua shida yako uliyokuja nayo. Hebu niambie, umepigana na mume wako kama ni mwanamke, kama ni mwanaume umepigana na mke wako. Afu ndugu wale majirani hawakupendi sana. Ni kweli kabisa mganga. Na ndugu zako wanakuona kama wewe yani ni kana kwamba ufai. Ni kweli kabisa. Nyota yako wameshaiteka. Sasa ukiambiwa hivyo unasema huyu mganga anajua. Anajueje? Mashetani ndio wasababishi wa vyanzo. Mashetani ndio wasababishi wa kitu fulani. Kwa hiyo wanapokisababisha kule, wanajua kabisa, wanalipotishana kwamba huyu ana tatizo hili na si ndio tulisababisha pale. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba Mungu anawatendea. Kwani nikuulize swali, hujai kuota usiku? Nani anakuingizia wazo kwenye ndoto? Nataka niwaambie katika ulimwengu wa roho shetani kuna uwezo mkubwa anao. Yaani usifikirie kama mnavyofikiria. Katika ulimwengu wa roho shetani ana uwezo mkubwa sana, ambao ndio maana katika ulimwengu wa roho hatuwezi sisi tukashinda hata siku moja. Ni lazima tumuhimidi Kristo ndiye atushindie kule, maana hamna mwanadamu anayeweza kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Mara ngapi wewe unaota mambo ya ajabu kabisa, unawaza sasa naoteje? Na wakati mwingine hata ukifikiria huna nguvu ya kufanya usiote, ni utakapomlilia Kristo ndo atasambaratisha hayo. Maana yake nini? Kuna uwezo ambao shetani anaweza kuufanya ambao wewe kwa akili ya kawaida hauwezi kabisa. Na ndio maana huko ni Kristo tu atatushindia. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kupandikiza wazo, alafu akisha lipandikiza lile wazo kwako, akilipandikiza ndo anakusoma, yani anafanya udadisi. Udadisi ni wa namna gani? Ni wazo alilokupandikizia ndilo analoenda kujua tu utalifikiri lile. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukakaa unawaza, shetani ni wazo anakupandikizia. Akikupandikizia ndo atakuwa kama anaisoma akili yako. Yani kimsingi hawezi kuisoma akili yako kwa namna inavyo, yani akawa kwenye mawazo kabisa na utashi Mungu alioumba. Hapana, ila anachofanya anapandikiza wazo. Akilipandikiza wazo ndo anatembea kwenye lile wazo alilokupandikizia wewe, maana wewe ndo utakuwa unatembea nalo. Kwa hiyo hapo lazima tuwe makini sana, na ndio maana hiki kitu lazima tujue kabisa. Kwenye fungu la 20 hapa anaona kabisa kwamba kuna mambo ambayo wamepandikiziwa watu, na watu inafikia tu wanadanganywa sasa kwenye masuala ya chanjo, wanamiminika tu kuchukua. Kwa nini? Viongozi wamesema fungeni makanisa, watu wanafunga makanisa kwa sababu ya nini? Oh, kuna ugonjwa. Viongozi hao wanafuata sheria huko za kidunia. Oh, msishike hata vitabu, watu wakawa maskini, haushiki hata kitabu cha nyimbo uimbe, unaambiwa imba huko mbali ule, yani kuogopeshana huko. Sheria za kiduniani kuogopeshana, watu wakawa wanashika maskini Biblia kwa kio, usishike hata Biblia. Eti Biblia hizi hard copy usishike. Usishike hata kitabu cha nyimbo. Alafu kwenye daladala watu wanashika mpaka mnagusana mle, watu wanaenda, tuna safari. Wapendwa, ni utumwa wa kutisha na unakuja tena, yani mbele yanakuja hayo. Sikiliza, anaendelea kusema sasa hapa fungu la 20 hilo. Anasema ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Maana kuliwa ni nini? Huko kwenda kupotea ni kuliwa, kwa sababu mtu anapochanjwa hayo anaenda kupotea.
Lakini kuna watu wanasema sasa sisi tumechanjwa inakuweje? Kama ulichanjwa ufahamu na umeomba Mungu, Mungu atakusaidia. Atakusaidia, ataondosha hayo. Lakini kwa wale wenye viburi wanaosema viongozi wetu wako sahihi, wataenda kuangamia, watakuja watambue ila wamechelewa. Lakini wewe ambaye unasema huku nilikosea, Mungu atakusaidia, atayaondosha hayo kwa namna yeye asiyojua, kama anavyoweza kuondosha mambo katika ulimwengu wa roho bila wewe kujua, ambako hujui kabisa. Ambako wewe unaota tu mambo ya ajabu, lakini Mungu atayaondoa. Sikiliza, anasema hivi hapo, wanawatoa ili waliwe. Anaendelea kusema je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu? Umeona? Anasema hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao. Umeona? Haya yote yalikuwa ni machukizo yaliyokuwa yanaendea Israeli. Na leo ndo machukizo hayo yanayoendelea ndani ya kanisa leo, ambalo limejiita kwa jina, lakini kwa matendo hayaendani na kile ambacho wengi wanadai kukiamini. Kwa hiyo utaona kwamba watu wanazidi kuuzwa. Na wanauzwa kwa namna gani sasa hapa? Leo utaangalia kwamba leo watu wanawekewa mpaka na magwaride ndani ya kanisa. Hebu ona hayo magwaride. Hayo magwaride angalia, ona upagani huo. Ni upagani unaoendelea, magwaride hayo, ona, ona, ona hapo, eh? Umeona? Ona wanachokifanya. Nini kizazi hiki kinachoandaliwa? Ni watoto wanauzwa kama Biblia inavyosema. Watoto maskini wadogo, lakini wanauzwa kwenye mambo ya ajabu hayo. Ona, ona, sifa zako zikaenea. Kwa sababu ya uzuri wako ukaamua kufanya mambo ya kikahaba. Haya mambo yote ni ya ukahaba, kumwasi Mungu. Angalia sasa kitu cha kustaajabisha, mpaka rais wa Tanzania akashangaa na kuta magwaride kanisani. Msikie hapo.
Nilikuwa nikiwiwa kukutana nanyi, lakini kwa bahati hakukutokea shughuli kubwa ya kukutana nanyi. Lakini kwa baraka za Mungu leo nimepata fursa hii adhimu kukutana nanyi tena kwenye siku takatifu ya Sabato kwa ajili ya tukio hili muhimu la kihistoria katika kanisa la Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Na hii ni baraka na neema ya pekee kabisa kwangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi makubwa niliyopata wakati naingia. Nimewakuta vijana wangu wapiga gwaride vizuri, wakanivisha skafu. Nikasema mpaka kanisani kuna gwaride kumbe.
Umeona?
Yaani mpaka rais anakuja anawashangaa. Sijawahi kuingia humu. Yaani leo ndo naingia hadi nakuta gwaride kanisani. Maskini. Yaani tumetapakaza. Ndo hayo sasa Israeli anaambia umefanya mambo ya kikahaba kwa mtu aliyepita kwako ukawa wake. Yaani mpaka watu wanaopita mle unawaalika maskini waje kuona jinsi ulivyo kahaba. Ni aibu. Yaani viongozi wanawaalika viongozi wa kidunia, viongozi huko wa kiserikali waje kuona jinsi tulivyo makahaba. Kweli? Uasi lazima ukemewe. Uasi lazima ukemewe kwa roho moja ije kuokolewa. Kwa sababu gani? Wanakuja kujifunza nini? Wanakuja kuona kweli ukahaba ulivyo. Ole hii lazima iwaendee hawa viongozi vipofu ambao wamefumba macho yao wasione, na kuna washiriki na kuna viongozi wengine wanaingia kwenye mstari ule ule, maana hata kukaa kimya ni kusapoti. Kuna viongozi wanasapoti, oh, msiwaseme, msiwaseme viongozi hawa, msiwaseme, msiwaseme. Kwa mfano viongozi wakubwa, kwa mfano kiongozi wa General Conference ametuma picha zake, posti kabisa, ameziweka, amevaa sketi, amevaa manguo hayo unayoyaona hapo. Ona, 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 ona hapo. Haya, huyu kiongozi unataka uniambie ati ameyaposti hayo mtandaoni, tunayaona ni maovu, tunasema huu ni uovu. Mtu anaenda kuambia ungemfuata, Yaani wapendwa washiriki wamenyweshwa sumu, mvinyo wa kutisha. Anakuambia ungemfuata au usiwaibishe viongozi. Sasa nani anawaibisha wakati yeye ndo amejiposti mitandaoni? Unafikiri si tumeenda kwa General Conference kule Marekani, tumeenda kule tukaenda kumuomba Ted Wilson, tupe picha zako. Tuliingia kwenye nini ile wanaotunzia picha? Wanaotunziaga picha wanaita nini? Album. Tumeenda kwenye album zile eti za Ted Wilson tukamuomba, tukapekua hizo picha tukaziposti. Hapana, haya mapicha ameyaposti mwenyewe mtandaoni. Yanaonyesha kabisa ni wa kiume anavaa sketi. Nini maana yake? Inaonyesha kitu gani? Huu ni ukahaba. Na wala hili sio la kuficha, na wala hatutaogopa kulitaja hili. Mungu hakuogopa kuwataja Israeli makahaba, wamefanya ukahaba kwa kuacha maelekezo ya Mungu. Leo watu ukisema wanakwambia unatukana. Neno la Mungu limekuwa matukano kwao. Yeremia 6:10. Tunapohubiri ukweli watu wanahisi ni matukano. 4:16 wa Galatia, je, nimekuwa adui yenu kwa kuambia yaliyo kweli? 4:16 wa Galatia, Paulo aliwauliza kwamba je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Sikiliza, leo watu wanaenda wanakwambia hapana, ungemfuata kule kiongozi huyu ndio ukamwambia. Sasa hebu nikuulize swali, je, nikienda kumwambia kule akaniambia wewe hayo ni mambo ya mtandaoni, ulitakiwa uyamalize huko huko mtandaoni. Sisi tena atanishangaa. Kwa hiyo lazima utumie akili, mpenzi mtazamaji. Haya mambo wanayowaposti mtandaoni lazima tuyaseme. Leo viongozi wengine wanaona pale wanafurahia tu, wanaona kwamba ni kiongozi wao ametuma hayo, wanaona ni safi. Mtu anakuambia huu ni utamaduni. Je, ukienda kwenye nchi au sehemu utamaduni wao wanakaa uchi, utavua nguo na wewe uwe uchi? Hapana. Yaani kuna vitu vingine wapendwa, lazima kwa sababu ya roho moja ili iongolewe, lazima tuyaseme haya na kuyakemea. Maana watu wengi tunapohubiri wanatuuliza haya vipi? Lazima tuwafundishe haya ni uasi, wewe ishi kweli. Mpenzi mtazamaji, haya mambo yanaendelea, watu wanayakalia kimya. Alafu ukihubiri wanakuambia oh, nakupa fungu leo. Yaani kama haujapewa karama ya kuonya, nyamaza kimya, usije ukajaribiwa. Mungu atakumaliza siku ya mwisho. Na sio kwamba Mungu ni katili, atakumaliza kwa moto wake, kwa sababu moto umeandaliwa kwa ajili ya huyu mwanzilishi wa ibada ya ovyo, Lucifer. Hakuwa Lucifer kipindi hicho, alikuwa Lucifer shetani huyu, ambaye Lucifer akabadilika akawa shetani. Moto umeandaliwa kuja kummaliza. Kwa hiyo wewe ukianza kushirikiana naye utamalizwa vile vile na ule moto. Kumbuka Mungu ni moto ulao. Wewe ukiwafuata hawa wanaofanya uasi, na wewe utamalizwa. Sikiliza, kitabu ni cha Warumi. Warumi, kwa wale ambao hawajui kalama zao, kuna watu hawafahamu kalama zao.
Na hawafahamu karama za wengine. Wengine wamepewa karama ya kuonya. Mpenzi mtazamaji, kama wewe huwa uonyi, nyamaza, usije ukaangamia. Nyamaza kama hujui kuonya. Kama wewe ni mkarimu, using'ang'ane kuwa na karama ya kuonya. Baki tu na karama ya ukarimu. Mungu atakusaidia, utaokolewa kwa karama yako. Sikiliza, anasema hivi Warumi 12 mstari ule ni wa 7. Tuanzie nadhani mstari wa 7 katika kitabu hiki cha Warumi hapa, ili tuweze kuona kwamba kila mtu ana karama yake na aijue karama yake. Hebu tuanzie mstari wa 4. Anasema mstari wa 4, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Umeona? Na kule kwenye kitabu kingine anaeleza kwamba kazi ya mkono haiwezi kumuingilia mguu. Eti leo mkono uambie mguu sitembee, au mkono uambie jicho usione, au yani eti pua iambie akili, akili usifikiri. Amna, kila kiungo kinafanya kazi yake. Sikiliza. Kwa hiyo anasema mwili una viungo vyote na viungo vyote havitendi kazi moja. Sikiliza, wewe ambaye unashangaa mahubiri haya unasema huyu ni kama anatukana. Sio kutukana, ni kuonya uasi. Sikiliza, anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Umeona, kama kuna mtu amekarimiwa kuwa na unabii, atoe unabii kwa imani. Sikiliza, anasema ikiwa huduma, tuwepo katika huduma yetu. We kama umejaliwa kwenda kutembelea, katembelee, yani kafanye sehemu yako. Lazima ujue karama yako. Anasema, anaendelea kusema anasema mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Kama unafundisha, fundisha. Lakini fungu la 8, sikiliza, anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha, wote wafanye hivyo. Sasa watu wanaingilia karama. Mpenzi mtazamaji, haujui huduma yako. Kwa wewe ambaye ujumbe uwafikie hawa ambao wanakuwa na dhana hizi potofu, wanafikiri kila kuonya ni kutokupenda. Yaani wanafikiri eti ukionya mtu humpendi. Basi wewe waya wazazi, si mna watoto? Wewe mtoto unapomuonya na kumwadhibu saa nyingine unakuwa humpendi au unataka ache pale. Ndio maana Mungu anasema kwamba ni wapendao mimi ninawafanya nini? Lazima anawafanya nini? Anawakemea na kuwarudi. Umeona? Na huyu ndio baba mzuri mwenye upendo. Hakuachi tu uangamie tu kwamba oh, nenda uangamie. Alafu wengi sasa, sikiliza hili fungu anapoendelea hapa, wengi ni wanafiki. Wanafiki kwa namna gani? Sikiliza. Anasema hivi, fungu la 13 anasema hivi, no, fungu la, tuende hapa chini ili tuweze kuona kuna wengi ni wanafiki hapo. Fungu la 9. Fungu la 9, hiyo hiyo Warumi 12:9 anasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Pendo lisiwe na unafiki. Wengi wana unafiki, yani wakuta ni kiongozi mwenzie anafanya maovu hayo, anabandika picha za ajabu, hata watu waseme ni kiongozi yule, wametulia tu. Wao kazi yao ni kutetea uovu. Ole wao wasemao uovu ni wema, Isaya 5:20. Ole wao wanaoita uovu wema. Mmepewa ole. Mnaona maovu yanatendeka kwa unafiki, unashunga nampenda kiongozi wangu, wakati kwa unafiki unaona kabisa ndani moyoni unasema kabisa, ila kweli hapa Teddy hapa amekosea, Teddy hapa amekosea, lakini umekaa tu kimya. Kwa sababu gani? Unaogopa utatolewa uchungaji, unaogopa utanyang'anywa madaraka, unaogopa hutaitwa tena kuwa mwinjilisti mahali, utaogopa. Wapendwa, waoga wote, waoga, waoga 21 Ufunuo, waoga 21:8, waoga wote, ziwa la moto linawangoja. Waoga wote. Na zamu hii kama tukiwa waoga tunaenda kupotea. Sikiliza, Mungu ana maelekezo na haya maelekezo lazima watu wapewe. Na nataka nikwambie kwamba wewe ambaye Unatamani kuokolewa, lazima ufate haya maelekezo. Twende kabisa hiyo hiyo Ezekieli 16. Ezekieli 16 fungu la 26. Sasa tuone nini kinachoendelea hapa, ndio tunaenda kumalizia, tutoe wito kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. 16:26 anasemaje? Anasema hivi, tena umezini na Wamisri jirani zako wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha. Israeli alizini na Wamisri. Kuzini ni kupatana nao. Leo hii viongozi wamezini na upapa, wamezini na madhehebu mengine kupatana nayo kwenye ajenda za alama, kwenye ajenda zote wanasukuma. Wamezini nao. Ndio maana hata elimu ya Babeli leo inafundishwa kanisani. Kwani uongo? Elimu ya Babeli inayofundisha kwamba mwanadamu alitokana na nyani ndio inafundishwa kwenye mashule ya Kisabato. Vitabu vya kipagani ambavyo vinafundisha upagani. Oh, mvua hii, unajua mvua ni mabadiliko tu, ndo jua likichoma pale mvuke unatoka, maji yanashuka, kwa hiyo hamna muumbaji. Yaani Mungu aelezwi ambaye ndio amefanya hivyo vitu analeta, na Mungu anasema kabisa mvua anawanyeshea watu wake waovu kwa wema, na ameweka kwa msimu. Leo ukiwauliza, je, jua mbona linachoma kiangazi, mbona maji hayatoki? Wataanza kukuambia tena yani wataanza kuweka sera zao. Nenda leo nakupa kazi, kawaulize wanasayansi dunia ilitokana na nini, usikie kama watakwambia ni Mungu aliumba. Hawatakwambia hivyo. Wewe nenda kawaulize, nenda kwa mwalimu wako wa sayansi unayemfahamu, muulize, hivi dunia hii kisayansi ilitoka wapi? Hivi dunia hii au wote huu wa asili ulitoka wapi? Atakayokuambia utakuja unipe majibu. Uzuri nimekuwa mwalimu wa sayansi, najua hivyo vitu. Kwa hiyo huwezi ukanidanganya hivyo vitu wakati nimepoteza muda, nimetekwa muda mwingi kung'ang'ana na vitabu hivyo chandi. Chandi hizo. Wengine hawajui hata chandi, ndio maana hatusemi sana. Hawajui manelikon hayo, tumehangaika nayo sana. Mambo mengi ya ajabu. Mpenzi mtazamaji, sikiliza uweze kuokolewa. Huu kweli tu ndio utakuweka huru. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Huru kwa namna gani? Kuachana na ibada zote za sanamu ya vitu kama hivi. Mwisho napoenda kumalizia, wengi leo mapokeo yameingia makanisani. Sherehe tu, kila saa ni sherehe. Mapokeo hayo yameingia makanisani. Ni sikukuu tu kupita kiasi, kama Isaya 56 anavyosema. Sikukuu tu kupita kiasi zinaendelea leo. Wachungaji wamenyamaza, wasemi. Nukuu ya mwisho ambayo nitaenda kuisoma nikafunge kipindi changu inatoka katika kitabu cha maandiko ya awali. Maandiko ya awali utasoma sura ya 54. Isome sura yote ya 54, inasema muungano wa kanisa na ulimwengu. Sikiliza hii sentensi anasemaje? Muungano wa kanisa na ulimwengu. Anasema hivi: kwa hiyo shetani, maana shetani aliwa hapa sasa, nisikize vizuri. Shetani baada ya kulitesa sana kanisa la awali na kuwatesa na kutumia nguvu na kuwaua, akaona watu wanaenda tu kufia dini, yani maana yake Waldenses na wengine huko walijitoa tu kufa. Akaona abadilishe mbinu. Mbinu aliyobadilisha nini? Sikiliza, anasema kwa hiyo shetani akaamua kuwa lazima aingie kijanja. Narudia tena, kwa hiyo shetani akaamua kuwa lazima aingie kijanja. Alikuwa tayari amechafua mafundisho ya Biblia na mapokeo. Mapokeo ndio hayo mapokeo ninayokuambia. Mapokeo mengi leo yameingizwa, sherehe za kina mama, uzuri wa makanisa, yani kila siku ni makongamano, sabato sijui ya kitu gani, yani sabato zimepewa majina. Kila sabato kwenye ratiba imeweka sijui sabato ya vijana, sabato ya wanawake, mara sabato ya majengo, mara sabato sijui ya nini, yani kila sabato imewekwa mambo ya hovyo. Za sabato ya nini? Sijui sabato ya umbaji, sijui mara sabato gani? Sabato ya watoto, si sabato ya nini? Mafundisho hayapo. Umeona? Haya yote watu hawaoni kweli, wanaenda wanafika. Leo ni sabato ya wanawake, sabato ya vijana, vitoto vinalukaluka tu, sabato imeisha. Watu wanakula pale, wakimaliza kula wanakaa. Inafika saa 11 ambia njoo tufunge sabato. Maskini mtu anaondoka haijui kweli. Hutaipata kweli huko. Sikiliza, anasema hivi. Anasema Alikuwa tayari amechafua mafundisho ya Biblia na mapokeo ambayo yangeangamiza mamilioni ya watu. Mizizi yake ilikuwa inaimarika sana. Akaahirisha chuki yake na kuamuru watu wake kutoendeleza mateso makali. Hivyo anasema wa kutoendeleza mateso makali hivyo, bali kuliongoza kanisa kushindania mapokeo mbalimbali. Umeona, kushindania mapokeo, hivyo sherehe za kidunia. Anasema badala ya imani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara moja tu, alipolishawishi kanisa kupokea fadhila na heshima kutoka ulimwenguni kwa kisingizio cha kubarikiwa. Umeona hizi heshima? Watu wanasema oh, tumebarikiwa, kumbe ni kupokea fadhila zitakazowafanya washushe ujumbe wao, na nembo wakaishusha. Sikiliza. Kanisa lilianza kupungukiwa na fadhili za Mungu kwa kujiepusha kutangaza ukweli ulionyooka unaofungia nje wale wapendao anasa na marafiki wa ulimwengu. Pale pale kanisa lilipoteza uwezo wake, na leo GC imepoteza uwezo wake. Kwa sababu gani? Waliposhusha ujumbe mwaka 1956, nikakwambia kwamba wakashusha jumbe nyingi, elimu wakashusha, wakaingiza mambo mengi. Sikiliza, mwaka 1996 na 97 nilikuonyesha wakashusha nembo, utambulisho wetu wakauweka wa ajabu. Kizazi gani hiki? Somo lililopita nilikwambia kizazi cha Gen Z wanachokiita, tutatoa somo lake tena. Gen Z, kizazi hiki cha vijana Gen Z, narudia tena Gen Z, nilikuonyesha hapo wameanza kuhesabia mwaka 1996, na ndio mwaka ambao nembo imebadilishwa ikawekwa nembo ya kipagani. Ni upagani na upagani unaoendelea, watu haupati kweli. Namalizia haya, anasema wachungaji wanaohubiri mambo laini. Wanahubiri mambo laini, wachungaji wanahubiri mambo laini ili kuwapendeza wale wenye mioyo ya asili isiyobadilika. Hawathubutu kumhubiri Yesu na ukweli ukatao wa Biblia, kwa maana kama wakifanya hivyo hawa wenye mioyo isiyobadilika wataendelea kuwa kanisani. Lakini kwa vile wengi wao ni matajiri, lazima waendelee kuwemo, ingawa hawafai kuwemo kuliko vile shetani na malaika zake wasivyofaa. Hili ndilo shetani analolitaka. Ehe, sikiliza, dini ya Yesu inafanywa kuonekana ni ya kupendeza na kuheshimiwa machoni pa ulimwengu. Walimwengu. Watu wanaambiwa kwamba watu wale wanaoamini dini wataheshimiwa sana na walimwengu. Ona, mafundisho ya namna hiyo hutofautiana sana na mafundisho ya Kristo. Umeona? Mafundisho ya Kristo na mafundisho ya ulimwengu hayawezi kupatana. Nembo ya kanisa haiwezi kupatana na nembo za ulimwengu. Leo nembo ya kanisa ndio inafanana na nembo za ulimwengu. Leo magwaride yanayofanyika kanisa ndio magwaride ya ulimwengu yatawala huko mbalimbali. Upagani huu ni upagani, ni uasi, ni uasi ambao unaendelea. Jiponye nafsi yako Msabato, wewe Mwadventista, jiponye nafsi yako wewe ambaye umeingia leo kanisani. Anasema mafundisho ya Kristo na mafundisho ya ulimwengu hayawezi kupatana. Wale waliomfuata walipaswa kuacha ulimwengu. Amen. Mambo hayo laini yalibuniwa na shetani na malaika zake. Walianzisha mpango na walimu wa uongo wakauendeleza. Umeona? Leo ndio viongozi wetu wanaendeleza mipango iliyoendelezwa na adui. Anasema hadithi za kufurahisha zilifundishwa na wenye dhambi za wazi, hasa wakajiunga na kanisa. Umeona? Hadithi za kufurahisha tu, si kurukaruka, ndio zimewafanya watu waje kanisani. Nini sasa kitaendelea? Anasema kama ukweli ungehubiriwa katika usafi wake, kundi hili lingetupwa nje mara moja. Lakini hapakuwa na tofauti kati ya wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo na ulimwengu. Niliona kwamba kama kifuniko cha uongo kingeliondolewa juu ya washiriki wa makanisa, uovu wa namna hiyo ungedhihirishwa na upotovu na uharibifu, kiasi kwamba mtoto wa Mungu mwaminifu asingesita kuwaita watu hawa wanaojidai kuwa Wakristo kwa jina lao halisi, watoto wa baba yao Ibilisi, kwa maana kazi zake ndizo wazitendazo. Umeona? Yaani kwa mcha Mungu wa kweli yaani angefaa kuwaita hilo jina, watoto wa baba yao Ibilisi. Kwani hilo neno langu? Yohana 8:44, Yesu aliwaambia aje wale ambao walikataa kuanzia kwa Mafarisayo, Aliwaita nyie ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo hata leo viongozi hawa ni wa baba yao Ibilisi. Kwa nini? Ndizo wanazotamani kutenda tu kazi zake. Ukiwaambia leo hapa ni uasi, hawataki. Wasingekuwa watoto wa baba yao Ibilisi kama wangekubali makosa yao. Na ndio maana ukienda kabisa ukasoma Yohana 9 mafungu yale matatu ya mwisho, Yesu anawaambia kabisa Mafarisayo wale, nyinyi ni vipofu na mtaendelea kuwa vipofu. Kwa nini? Hawakutaka kukubali upofu wao, Yesu awafanye kuona. Akawaambia dhambi yenu inaendelea kukaa. Maana yake nini? Utaendelea kuwa mwasi hivyo hivyo kama utakataa ujumbe huo. Mungu akusaidie wewe msabato ambaye umeingia jana juzi kanisani, umekuta haya mambo, unawaza hivi ni ukweli au sio ukweli. Nataka nikwambie kwamba vitabu vya wasabato vitafute vile vitabu original, visome Pambano Kuu, soma Maandiko ya Awali, soma Tumaini la Vizazi Vyote, soma Wazee na Manabii, soma Wafalme na Manabii na vitabu vingine vyote. Acha vitabu vile wanaandika waandishi, wanaandika mambo laini laini, achana navyo, unapoteza muda. Tafuta vitabu hivi vya kukuokoa. Tunza Sabato. Sabato inaendelea kutunzwa popote pale. Yesu alisema watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nyakati hizi waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama mahali ukweli haupatikani, hata kama jina limeandikwa pale kwamba kanisa la Yesu, kanisa la Wasabato, kanisa si la nani, kanisa si vitu gani, kama hawamhubiri Kristo na ukweli huu, hapo hata sio pa kwenda, unapoteza muda. Siku moja nitakuelekeza zaidi. Unapoteza muda. Kuandikwa jina Waadventista wa Sabato haimaanishi kuna kweli. Kweli tunaitafuta kwenye vitabu na kuishi ukweli huo. Hapo ndipo utapata kanisa la Waadventista wa Sabato la kweli. Kwa hiyo kanisa la kweli la Waadventista wa Sabato ni wanaoishi ukweli wa Biblia na wanaishi ukweli wa roho ya unabii nyakati hizi za mwisho. Lakini wanaodai kujiita tu hawafai hata kuitwa kanisa. Mungu akubariki. Tafakari ujumbe, sambaza, subscribe ujumbe uweze kuwafikia wengi. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Wale ambao wameendelea kusapoti kazi tunawatia moyo, muendelee, msikatishwe tamaa. Mungu anaona, tunawaombea. Nashindwa lugha ya kuwapatia pia, lakini nataka niwaambie Mungu anawaona. Mungu awabariki. Kazi itaendeshwa na watu wachache sana, sio wengi. Wengi wameongoza siku zote kupotea, historia inaonyesha. Mungu akubariki. Fanya sehemu yako, sambaza watu waone, subscribe. Mungu akubariki. Kama una nafasi tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umeweza kutupatia tena kwa ajili ya kujifunza machache haya. Jina lako litukuzwe. Masaa ya Bwana tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba uendelee kutulinda na kutuongoza. Tulipotenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba ukatusamee Baba yetu. Muda huu tumekwisha kuangalia kwamba ni jinsi gani viongozi wengi wamekataa ujumbe wako, wameshusha hata tu alama inayowakilisha ujumbe wako na hatimaye kufata desturi za ulimwengu. O Bwana, tunawaweka mikononi mwako hawa watu wakaweze kuachana na hivyo vitu. Viongozi wale wanaotamani kutoka huko tunawaweka mikononi mwako, wasaidie waachane na upagani huu, wasiogope status zao, wasiogope sijui umaarufu waliokuwa nao, wasiogope kwamba wataenda kukosa kuaminiwa na watu. Wakakuheshimu wewe tu hata kama watapoteza vyote walivyo navyo. Najua kuna mchungaji yule, najua kuna mshiriki yule anayetamani sana kuishi hizi kweli, ila kwa sababu ya kuogopa watu anaogopa kusimamia ukweli. Na kuomba Bwana, endelea kumtia nguvu, muamshe akaamke, asiogope. Dunia hii ni nani? Dunia ni kitu gani? Watu ni kitu gani? Ni heri ya kuogope wewe, maana wewe ndiye utakayetoa uzima wake baadaye. Bwana, tusaidie hata sisi tunapoyatuma haya masomo Bwana, watu wakaweze kubadilishwa na hatimaye kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya urithi wa uzima wa milele. Bwana, tunatamani siku moja tukakutane na mtoto yule, baba yule, mama yule, kijana yule, familia ile. Tunatamani sote siku moja tukakutane mbinguni. Sante kwa sababu ya watu ambao wameendelea kufanya kazi yao, kujitoa, kusapoti kazi hii kwa maombi, Lakini wakati mwingine kwa mali zao, lakini wakati mwingine kwa kila jitihada ya kusambaza na kushare masomo haya. Kuna watu tunajua wanashare, wanaamka, wanashare, wanaamka kila siku wanashare, wanashare kwa watu mbalimbali. Bwana, tunawaweka mikononi mwao, ni kwamba tu hatuwaoni hapa, lakini tunatambua huduma yao. Bwana, kawajalie afya njema, kawajalie kazi yao njema. Endelea kuandaa siku moja kwa ajili ya kuokolewa.
Ndivyo tuombavyo, tukiamini kwamba utatenda, sio kama tupendavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.